Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana katika ofisi ya makao makuu ya chama cha AAFP ambayo yako wilaya ya Temeke, kata ya Tandika, mtaa wa Maunda. Awali ya yote, kwanza tunatoa pole kutokana na kifo cha Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye amefariki dunia, na tunajua alikuwa ni nguli na jemadari wa siasa. Salamu hizi nazo nafikiri kupitia katibu mkuu wa chama cha AAFP Mheshimiwa Kiongozi Lai jana aliweza kutoa salamu hizo kwa niaba ya chama, lakini ikiwa katibu wa uenezi na itikadi wa chama cha AAFP, basi na mimi niungane na katibu mkuu kutoa salamu za pole kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na ofisi ya waziri mkuu pamoja na wanachama wote wa CCM kutokana na msiba huu. Ndugu waandishi wa habari, leo tumekuiteni hapa kwa jambo moja ambalo ni kuhusiana na kikao ambacho kimefanyika leo hii. Kamati kuu ya chama cha AAFP kilikaa chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Saidi Sudi na katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Kiongozi Lai Gania Rashidi. Maagizo ya chama kupitia kwenye kikao hiki yametoka kama ifuatavyo. Hivi sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Sasa kuelekea kwenye mchakato wa uchaguzi huu, chama kimeonelea kwa kuwa baadhi ya vyama vingine wao wako kwenye mchakato wa maandamano wanayajua wao wenyewe ya kudai miswada ya katiba, lakini chama kama chama kimeamua kuelekeza na kuweza kutoka na neno moja la kuelekeza viongozi wote wa chama cha AAFP, chama cha wakulima, ngazi ya mkoa, viongozi ngazi ya wilaya, viongozi ngazi ya kata. Sasa tujielekeze kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa hauendani na lile daftari la mpiga kura, daftari ambalo linatumika ni daftari ambalo linatakiwa lipatiwe rejista la mtaa husika. Sasa kupitia chama sisi tumeamua kwenda kufanya mikutano ya hadhara, kwenda kuwahamasisha wananchi wote Tanzania kujitokeza pale itakapotokea kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura la mtaa husika, kijiji husika, kitongoji husika, ili upate fursa ya mwananchi kuchagua kiongozi ambaye utaona atakufaa kukuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Sasa basi, kama chama tumetoa tamko hili kwa kuwa tunaona walio wengi wanajikita kwenye mambo ambayo sio hayana msingi, yana msingi kiasi chake, lakini jambo la msingi kwa sasa, ili tusichelewe, ni kwenda kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenye daftari hilo la kujiandikisha la mpiga kura ili waende kujitokeza kupiga kura. Sasa sisi kama chama ndipo tumeamua kutoka na azimio hilo la kuweza kwenda kuhamasisha wananchi wajitokeze kujiandikisha pale pindi itakapotokea utaratibu wa kujiandikisha. Lakini pili, tumeelekeza viongozi wote ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya na ngazi ya kata sasa kwenda kuhamasisha wanachama na wale wananchi ambao wenye uwezo wa kugombea uongozi kwenye ngazi ya kijiji, kwenye ngazi ya kitongoji, kwenye ngazi ya mtaa. Sasa ni fursa imetoka ndani ya chama cha AAFP, muweze kujitokeza pindi pale uchaguzi utakapofikia kuchukua fomu na kuweza kugombea. Na safari hii uchaguzi wa serikali za mitaa hatuna sababu nguvu kubwa sana ya kutumia kampeni, kwa sababu kampeni Ishafanyika na tunaiona. Na ni nani anatufanyia kampeni? Yale ambayo sisi tunayoongea kwa wananchi kuwa ni kero, wananchi huenda huwa hawatuelewi, labda akija mtu fulani huwa wanamuelewa, lakini huwa tunapotea. Sisi ndio tunaongea kero za wananchi na matatizo ya wananchi. Kwa nini naongea hivyo? Kwamba tumerahisishiwa kwenye kampeni, kwamba hatuna sababu sana ya kufanya kampeni zaidi ya kuhamasisha wananchi kuja kupigia kura mgombea anayetokana na chama cha AAFP, kwa sababu mwenezi taifa wa chama cha CCM Paul Makonda ameturahisishia kwamba CCM sasa imefikia hatua kwamba wameshachoka kuwaongoza wananchi, kwa sababu ikiwa kama mwenezi anapita kuzunguka kwenye mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, na anakutana na matatizo yale yale ambayo hayaishi, ambapo ndani ya uhuru, toka tumepata uhuru mpaka sasa ni 62, bado matatizo yapo, tunazungumzia matatizo yale yale. Tumeshuhudia leo Makonda anaenda kwenye mikutano mbalimbali, watu wanalalamika afya, watu wanalalamika elimu, watu wanalalamika mambo ya kilimo, watu wanalalamika mambo mengi. Tena mengine yanaonekana kama yametokana na uongozi uliopo sasa, kumbe mengine yametokana na uongozi wa nyuma uliotoka. Kwa sababu ukiangalia katika mikutano yake yote, matatizo yaliyoko si ndani labda ya awamu ya sita, matatizo yaliyoko yanaonekana ni ndani ya awamu za nyuma zilizotoka. Sasa basi, nini rai? Rai kwa chama. Chama tunasema hivi, kampeni ya serikali za mitaa mwaka huu, mwenezi wa CCM Paul Makonda ameturahisishia, na sasa hivi tunakwenda kufanya siasa ambazo zenye uwezo wa kuchukua dola katika ngazi ya serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo basi, viongozi wanaotokana na chama hiki ngazi ya mkoa, wilaya, kata waende wakasimamie hili, na tumejipanga kusimamisha viongozi au wagombea kwenye mitaa yote ndani ya nchi hii, vijiji vyote, vitongoji vyote, hatutaacha sehemu ya aina yoyote. Kwa hiyo basi, sisi kama chama tunasema hivi, tumechoka au Watanzania wamechoka. Kama wamechoka, sehemu sahihi ya kukimbilia kupata mawazo mbadala, kupata uongozi wa kuweza kuwasimamia si wengine, ni chama cha AAFP. Labda nirudi nyuma, tathmini ya mwaka 1990 ilionyesha 90% ya Watanzania wamekata tamaa, wamekata tamaa kabisa. Sasa bado wale watafiti wamekuja mpaka kuja mwaka 2000, tathmini hiyo ikaonekana 10%. Ina maana bado wamekata tamaa na maisha ya Tanzania. Ina maana 80% nzima watu washakata tamaa. Sasa kama wamekata tamaa, chama pekee ambacho cha kuweza kuwaletea maendeleo na kuweza kuwaletea mustakabali wa kuweza kuwaongoza na kuwaletea maendeleo ndani ya nchi hii si chama chingine, ni AAFP. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi waga sina maneno mengi sana ya kuongea, ila leo nikuja kwa jambo moja tu la kwenda kuwahamasisha wananchi, na sisi kama chama tumejipanga sasa kwenda mikoa mbalimbali, kwenda vijiji mbalimbali, kwenda kuhamasisha wananchi kwa lengo la kujitokeza kwenye daftari la mpiga kura ndani ya mtaa wako, ndani ya kijiji chako, ndani ya kitongoji chako, ili ukamchague kiongozi anayetokana na chama cha AAFP, kwenye mabano chama cha wakulima. Ni chama pekee ambacho kimebeba maslahi ya Watanzania walio wengi. Kwa sababu leo ukiangalia kule ziara za huyo wanayesema msemaji wa CCM Paul Makonda, Watanzania wengi wanaelia ni watu wa chini, ni wakulima. Leo tumeshuhudia mtu ameenda Ruvuma kakutana na changamoto ya wakulima, ametokea tu tajiri kaja kununua mahindi gunia shilingi 100,000, kumbe ni tapeli tu, na tapeli anashirikiana na viongozi wa serikali. Sasa serikali ni serikali gani? Ni serikali hiyo hiyo, na yeye vile vile anahusika katika kuhujumu nchi hii, Bwana Paul Makonda. Kwa sababu gani? Ziara anayetumia anasema ni ziara ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwenye misafara yake Tunashuhudia matumizi mabaya ya magari ya serikali au magari ya umma kwenye msafara wake. Hii si sawa. Katika ukisema kwamba unajichuja, basi jichuje na wewe mwenyewe, unachokifanya ni sahihi kweli? Kama unafanya ziara ya chama, basi tumia magari yako ya chama, kwa sababu wewe unafuata ruzuku kubwa. Kwani utumie magari ya serikali? Na kama unahitaji kiongozi wa serikali, wewe mwenyewe unatumia physical yako ya kuweza kufanya kumpigia simu, wewe waziri uko wapi? Si ungetumia hivyo tu. Kwa nini utumie magari ya serikali ya umma yanaharibika haya, uharibifu ule nani anawajibika? Hebu tujiulize, wale matumizi mabaya yale ya magari ya serikali ya umma ambayo itakao kufanyia kwenye kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi, leo yanatumika kwenye ziara ya Bwana Paul Makonda ya chama mpaka yanaharibika. Ile gharama nani atailipa? Kwa hiyo hapa napo kidogo pana shida. Hatuna shida na ziara zake, lakini tunarudia tena, AAFP tumejipanga kuchukua vijiji, vitongoji na mitaa nchi nzima kuelekea uchaguzi wa 2025 kuchukua dola. Kwa maneno haya nasema niishie hapa, sina zaidi. Kwa hiyo siku nyingine tutaitana, ndugu zangu waandishi wa habari. Asanteni sana.